Kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa ni siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Hali ilivyo kwa muda huu uwanja wa Benjamin William Mkapa, mashabiki wamekuwa wakimya kweli kweli, mashabiki wamepeperuka mithili ya bendera iliyokuwa nusu mlingoti siku hii ya leo. Mashabiki wamekuwa wakijificha ficha Misri ya panya aliyekuwa anatafutwa na paka. Mashabiki wa Yanga leo wamekuwa hawaonekani uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama hali imekuwa tofauti na vile ambavyo tulivyokuwa tukitarajia kama Yanga walivyokuwa wanacheza mechi ambazo zilizopita, mechi ya US Monastir, mechi ya Rivers United, kadhalika Real Bamako. Mashabiki wa Yanga walikuwa wengi kweli kweli, mpaka muda huu saa 6 kamili za mchana mashabiki wa Yanga wamekuwa wachache kweli kweli, mashabiki wamekuwa mmoja mmoja, na hali ya hewa ya Dar es Salaam bado inaonekana ni hali ya hewa ya mvua, hali ya hewa ya mawingu, lakini hii haitoi taswira kuonekana labda huenda imesababishwa na mashabiki kuto kuonekana siku hii ya leo. Mageti namba A, namba B, namba C na namba D, mageti yote yakiwa yamekaa kwa utulivu kabisa. Mashabiki wanaingia mmoja mmoja katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Hii inaleta taswira gani? Hii inaleta muonekano hupi? Ni muonekano ambao wao Yanga wamekatishwa tamaa baada ya kwenda kuchuana na moja ya klabu ambayo ni nzuri kutoka pale South Africa, ingawa Marumo wapo mkiani katika msimamo wa ligi ya South Africa PSL, lakini hii pia nayo pia haileti taswira kuonekana kwamba ni timu ya kubeza. Lakini tu nikupe taarifa kutoka uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, mashabiki wa Yanga African wanakuja mmoja mmoja. Zile sehemu zote walizokuwa wanapenda kukaa mashabiki wa Yanga African zimekuwa tofauti na vile ambavyo tulivyokuwa tukitarajia. Mashabiki wa Yanga, kulikoni? Mashabiki wa Yanga, mbona kama mmekatishwa tamaa na hali ya hewa ya mvua kwa hivi sasa? Kuna matukio ambayo yanaendelea hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Ni miongoni mwa matukio la kuto kuonekana kwa mashabiki wa Yanga African na kuto kuonekana kwa baadhi ya wadau wa soka, wapenzi wa soka na mambo kadha wa kadha. Kuna tukio mbalimbali na geti namba D ndo kama unavyolitazama hilo, mashabiki wanaingia mmoja mmoja, wengine ndo kama hao wanapita, wengine hata tiketi bado hawajaweza kukata. Geti namba A kadhalika geti namba Q ndo yale yale. Kwa hiyo tungoje na tusubiri dakika 90 za mchezo huu kutamatika kutoka uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Hii ni Shingo TV, mimi naitwa Mpekuzi.com. Uwanja wa Benjamin William Mkapa ni siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Ni siku ambayo Watanzania wengi walikuwa wanaisubiri siku hii kwa hamu, hususan mashabiki wa Yanga Africa. Ni siku hii ya leo ni mchezo wa nusu fainali dhidi ya Yanga na Marumo Gallants kutoka kule South Africa, na huu ni uwanja wa Benjamin William Mkapa, wenyewe wanasema ni uwanja wa machinjioni. Hapa nipo na mashabiki wa Yanga African, tunazungumza kuelekea baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza majira haya ya asubuhi ya sasa hivi. Tunahitaji kupata maoni yake kuelekea mchezo huo. Ye binafsi mchezo anautazama kwa jicho la ngapi na anaiona Yanga ipo katika nafasi ya aina gani hii leo? Mzee wangu, habari za uzima?
Nzuri tu babangu, hali yako unaendaje?
Amani ipo?
Ipo babangu. Na furaha tele hapa.
Furaha hii ina chagizo la nini labda?
Klabu ya Yanga Star Yanga timu ya wananchi. Muda wetu timu yetu.
Unaiona Yanga leo kupata matokeo?
Matokeo yanapatikana, kuna Mayele, kuna Kisinda, wote wanafanya kazi tu.
Hayo ni majina lakini.
Majina ya wachezaji wa timu. Ni majina ndio wanatupa furaha katika timu ya Yanga, timu ya wananchi.
Lakini wanasema kwamba Marumo ni miongoni mwa vilabu vigumu sana, wanaujua kuchezea mpira na wanajua kucheza viwanja vya nje na kwao.
Wameshindwa Monastir hapa. Ameshindwa Bamako, amekutana na Yanga, timu ya wananchi, timu yenye uwezo. Kuna Aucho, kuna Bangala. Nani atamshinda tena pale?
Hakuna.
Hakuna mtu mwingine zaidi hapo.
Marumo ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinaenda kushuka daraja kule South Africa, na wanasema kwamba ligi ya South Africa PSL ni ligi ambayo bora kuliko na ligi yetu hapa Tanzania NBC. Unadhani hii haitachagizwa kuonekana kwa ubora wa vilabu hivi kutokana na ligi ya kule na huku isiko tofauti?
Sasa mtu anashuka atafanya nini kwa Yanga?
Kushuka sio tatizo.
Kushuka sio tatizo kwetu sisi. Sisi tunakuja kuendeleza kwenda nusu fainali, tunaitafuta fainali. Na ndio tunazidi kumkandamiza ili akacheza vizuri kwenye ligi yake kule. Sisi tunataka tuende fainali.
Lakini hata Ihefu naye pia alikuwa mwishoni mwa msimu, yani mwishoni mwa msimamo, lakini ameenda kuwafunga pale katika viwanja vya Mbalali. Hii nao pia huenda ikawa kama ile ya Ihefu.
Ah, hii sio ya Ihefu. Ihefu ni ligi yetu ya Tanzania. Tofautisha ligi ya Tanzania na ligi ya South. Na ni mashindano tofauti mawili. Ni kombe la washindi na ile ligi yetu ya bara. Kwa hiyo sisi tuko katika ligi ya kombe la washindi. Kwa hiyo ni kombe ambalo tunataka tuende fainali. Na fainali lazima tumfunge huyu nani huyu Marumo. Marumo timu yake ni mbovu kwetu sisi tunaiona.
Lakini jana kipindi Marumo wapo uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa walikuwa wanafanya mazoezi. Ukiwatazama mchezaji mmoja mmoja wa Marumo wanaonekana ni wachezaji ambao wameenda iwani kidogo, wamejazia mili yao imekuwa imepanuka, na ukienda kwenye kikosi cha Yanga unaona wachezaji ambao ni wa kawaida kawaida tu. Hii kwako haikuogopeshi labda?
Sasa wachezaji wa River na Marumo nani zaidi walikuwa na mili?
River walikuwa wamezidi zaidi.
River sio wamezidi. Sasa wale bado wadogo kwetu tu. Si bado tuna timu bora. Nakwambia timu yetu si ni bora na wale wanafungika.
Unaiona fainali Yanga?
Yanga inaenda fainali, hamna kutuzuia. Na kombe linakuja.
Kipindi jana kocha wa Marumo Jal Kerry amesema kwamba yeye anakiamini na kikosi chake cha Marumo, na ametoa ahadi kusema kwamba mashabiki wa South Africa kule wanaotazama mchezo wawe na amani. Yeye huku ameifuata suluhu tu na amesema kwamba anajihakikishia suluhu hiyo ipo. Wewe endapo mchezo huu wa leo mkitoa suluhu, nafasi ya Yanga kuingia fainali unaiona?
Ipo. Yanga tunafanya vizuri ugenini.
South Africa.
South Africa tumefanya Nigeria. Watu walisema hatufungi kule. Tumewafunga, tumeenda Kongo tumeshinda. Sisi ni wazuri nje kuliko hata hapa kidogo.
Lakini ukiangalia soka la South Africa, Nigeria pamoja na Congo, soka la South Africa sasa hivi limekuwa bora zaidi kuliko hizo nchi ambazo unaweza kutajia hapo. Hii kwako haichagizi kwa ubora wa msimamo wa ligi kule, ligi yao bora, wachezaji wazuri bora?
Soka la Tanzania limekuwa soka la Tanzania. Kwa hiyo si hatuogopi soka la Afrika Kusini. Wao wanacheza kama ni sisi tu, watu 11 11. Kwa hiyo na sisi ni wazuri kuliko wao. Ni kujituma uwanjani.
Unaiona leo Yanga inaenda kushinda magoli mangapi?
Yanga mtu anakufa goli 3 hapa, alafu tunacheza mpira.
Tatu mbona nyingi sana? Mbona umeenda mbali sana mzee wangu?
Goli 3 ndio uhakika zaidi. Utafungaje goli moja kama wenzetu Simba walifunga goli moja wakapata uhakika, wameenda wamepigwa kule kwenye matuta. Alafu wanasema kufa kiume.
Marumo ni wana mabeki mzuri.
Hiyo beki haitusumbui bwana. Kuna mtu ana beki kama alikuwa Rivers amefungwa kwa nyumbani kwake. Sisi tunamfunga hapa hapa huyu Marumo.
Umesema mnashinda goli 3. Nani na nani anashinda goli hizo 3?
Sasa kuna Musonda, kuna Mayele, kuna Ziziki. Au mwingine Morocco anamalizia.
Hao ndio waji wa leo.
Ndio wawaji wa leo hao.
Shukrani bwana.
Asante sana.